Ahlan wa sahlan, hujambo mwanamichezo. Assalamu alaikum popote pale ulipo, idhihiri kwako, idhihiri kwangu. Ninayo furaha kuzungumza nawe kutokea kwenye ardhi ya mkoa wa Singida. Jukumu langu kubwa liloleta hapa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na kama ilivyo ada, popote ulipo, mchezo wa mpira wa miguu nasi tupo. Sisi tunaitwa Ayoma Media, tuko hapa mkoani Singida kwa uwakilishi wake. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Na furaha kuzungumza naye kutoka kwenye ardhi iliyo pembezoni kidogo mwa uwanja wa Liti, uwanja wenye historia kupewa majina ya watu waliowahi kuwa mashuhuri kwenye taifa hili. Jacob Namfua, yeye alikuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, aliyekuwa miongoni mwa wakuu wa mikoa mashuhuri na waliokuwa wachapakazi enzi hizo, na kuwa sehemu ya waliowahi kuwa wakuu wa mikoa pendwa zaidi chini ya utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa. Jacob Namfua aliwatetea wakulima wa zao la kahawa pale mkoani Kilimanjaro na kiasi cha kupendwa zaidi na wakazi wa mkoa huo. Umashuhuri wake ulifanya Chama cha Mapinduzi kupitia utawala wake enzi hizo chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kikaona kiukabidhi jina uwanja wake sehemu ya kuenzi na kuheshimu uwezo wa Jacob Namfua. Wakautangaza uwanja wa CCM huu ulioko hapa mkoani Singida ufahamike kama uwanja wa Namfua. Mwenye chake hapangiwi matumizi. Kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Singida mwaka 2019 ndiyo hiyo hiyo kama ilivyotangaza enzi hizo kuwa uwanja huu upewe jina la mkuu wa mkoa Jacob Namfua, ndivyo ambavyo uliamua kubadilisha jina mwaka huu 2019 na kusema sasa uwanja huu utaitwa uwanja wa Liti, uwanja wa CCM Liti. Liti alikuwa ni malkia mashuhuri wa kabila la Wanyaturu aliyepambana na Wajerumani kwa kutumia njia ya nyuki. Umashuhuri wake uliwafanya Wajerumani wapate shida zaidi kuingia kwenye ngome ya Wanyaturu. Ndivyo ambavyo Wanyaturu wakaona hakuna namna yoyote malkia yule na umashuhuri wake, basi kamati kuu ya mkoa wa Singida, Chama cha Mapinduzi, ikaamua kwamba uwanja huu upewe jina hilo kuenzi umashuhuri wa malkia huyo ambaye alipambana na Wajerumani enzi hizo za ukoloni. Hapa CCM Liti Namfua ndipo ambapo panafahamika hivyo, lakini sasa hivi ni CCM Liti, uwanja wenye jina la malkia aliyepambana na Wajerumani kwa njia ya nyuki. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Leo hapa kwenye uwanja huu wa CCM Liti kinakwenda kupigwa kipute cha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inawakutanisha vinara wa ligi ya kandanda ya taifa hili, kwa maana ya kwamba ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo inawakutanisha Singida Fountain Gate FC maarufu kama The Big Stars, ambao wanakwenda kukutana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba Sports Club ndio vinara wa ligi ya kandanda Tanzania Bara kabla ya michezo miwili iliyopita, kwa maana katika mzunguko wa nne. Wakati huu Simba yuko katika nafasi ya tatu, lakini akizidiwa mchezo mmoja na wale walioko juu. Azam FC anaongoza kwenye msimamo wa ligi hiyo akiwa na alama 13 baada ya michezo mitano. Anafuatiwa na Young Africans ambaye anafuatia kwenye nafasi ya pili akiwa na alama 12 baada ya kucheza michezo mitano. Sambamba katika nafasi ya tatu ni Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Simba asiyeshindika, ambaye yeye yuko katika nafasi hiyo ya tatu akiwa na alama 12 akiwa amecheza michezo minne. Imagine yuko kwenye nafasi ya tatu akiwa amelingana alama na yule ambaye yuko kwenye nafasi ya pili, na hususan kwamba amezidiwa mchezo mmoja. Ndio timu pekee ambayo mpaka wakati huu ina wastani wa 100% ya ushindi kwenye michezo yake yote minne waliocheza. Walianza na ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar. Baadaye wakambugiza kipondo cha magoli 2-0 Dodoma Jiji pale katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo wakashinda magoli 3-0 kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya, na baadaye magoli 3-1 katika mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison pale katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine mkoani Mbeya. Na sasa wako hapa CCM Liti mkoani Singida. Jukumu lililopo ni kuona namna gani ambavyo watakwenda kuzitoa alama tatu ambazo ziko mbele yao, lakini haziwezi kuwa alama tatu za urahisi ama zenye urahisi kuzitoa. Wanakwenda kukutana na timu iliyotoka kushiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Walikuwa wawakilishi wa taifa hili kwenye michuano ya vilabu barani Afrika. Walitolewa dhidi ya Future Stars ya kule nchini Misri kwa aggregate ya magoli 5-2. Hapana shaka aina yoyote, walichokipata kule Misri wakaenda kukitumia pale Manungu mkoani Morogoro kwa kushinda goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, na sasa wanakuja nyumbani kumkaribisha Lunyasi. Wanamkaribisha Simba huyu ambaye baada ya hapa anakwenda kwenye uzinduzi wa michuano mikubwa zaidi barani Afrika kwa upande wa vilabu na michuano yenye thamani kubwa zaidi kwa upande wa vilabu. Inaitwa African Football League maarufu kama Super League, ambayo inakwenda kuanza siku ya Oktoba 20 mwaka 2023 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Uzinduzi wake utamfanya Lunyasi kuumana dhidi ya timu ya Al Ahly ya kutokea kule nchini Misri. Simba hii inataka alama tatu kwa sababu baada ya hapa wanakwenda kwenye michuano ya African Football League mpaka itakapokwenda kutamatika ama mpaka pale ambapo watakwenda kutolewa, kwa sababu wanaanzia hatua ya robo finali, michezo miwili ya nje ndani. Wataanzia Dar es Salaam dhidi ya Al Ahly, baada ya hapo watakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly pia vivyo hivyo kule Cairo nchini Misri. Matokeo ya jumla yanaweza kuwapeleka kwenye hatua ya nusu fainali, na iwapo watasonga nusu fainali basi watazidi kuendelea kwenye michuano hiyo ambayo inataraji kuchukua nafasi kwa takribani wiki 4 za mashindano hayo, kwa maana ya kwamba robo fainali, nusu fainali na baadaye fainali. Mchezo unaohusisha, kwa maana mashindano yanayohusisha timu 8 pekee. Inawezekana ikawa vipi kwa Lunyasi katika michuano hiyo mipya na ambayo inakatwa utepe kwa msimu huu wa mwaka 2023 ni jambo ambalo tunalisubiri. Lakini kubwa zaidi ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambalo jukumu lake liko hapa Namfua mkoani Singida, ama kwa sasa panafahamika kama CCM Liti. Hivyo ambavyo tunasubiri. Lakini atmosphere ya uwanja wa Liti kwa nje ndivyo ambavyo unashuhudia biashara na shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea, hususan biashara zile za jezi. Sehemu kama hizi mchezo wa mpira wa miguu unapotokea, basi fursa mbalimbali hujitokeza, wafanya biashara mbalimbali, jezi, usafirishaji, vyakula na vitu vingine vyote huwa vinatumika kuhakikisha kwamba vinawasogeza na kuwafungulia maisha wale wakazi waliopo katika maeneo tofauti tofauti yanayounda mazingira haya. Usafirishaji ukiwa unaendelea, na hususan kwa wale ndugu zetu wa pikipiki za abiria maarufu kama bodaboda, lakini pia wale ambao wanatumia bajaji ambazo pia zinaruhusiwa kuchukua abiria na kutekeleza jukumu hilo maarufu zaidi kwa upande wa usafirishaji. Ndilo ambalo tuko nalo hapa. Zitakuwa dakika 90 za namna gani? Mchezo unataraji kuanza majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki hapa mkoani Singida. Mimi pamoja nawe tunasubiri maamuzi ya mwisho ambayo yataamuliwa na kipenga cha mwisho ambacho jukumu lake ni baada ya dakika 90. Ndio tutajua ni Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, ama the big stars Singida Fountain Gate ambao wataondoka na alama tatu, au pengine wakagawana alama moja moja kama ilivyokuwa mara ya mwisho pale ambapo Deus Kaseke aliwatanguliza wana Singida, baadaye the Wonder Kid Peter Banda akawasawazishia wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao ulipunguza historia ya mchezaji huyo baada ya majeraha ambayo aliyapata na kumweka nje kwa kipindi kirefu. Tunazungumza mchezaji ambaye kwa sasa hivi tayari amekwisha kupewa thank you ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi pamoja nawe tuzisubiri dakika 90. Kama kawaida, mfalme wao, dawa yao, kabali yao. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Endelea.